Kyiv haijaalikwa kwenye mazungumzo kati ya Marekani na Urusi yenye lengo la kumaliza vita nchini Ukraine, chanzo kikuu kutoka serikali ya Ukraine kimeeleza. Mjumbe maalum wa Marekani nchini Ukraine, Keith Kellogg, alisema kwamba Kyiv ingehusika katika mazungumzo Jumatatu nchini Saudi Arabia, lakini chanzo hicho kimesema hakuna mwakilishi wa Kyiv atakayehudhuria. Viongozi wa Ulaya pia hawajaalikwa kujiunga na majadiliano hayo, na badala yake wanatarajiwa kukutana Jumatatu hii mjini Paris katika mkutano wa kilele ulioandaliwa kwa dharura na rais wa Ufaransa, huku hofu ikiongezeka kwamba bara hilo linatengwa kwenye mazungumzo hayo. Mikutano hiyo tofauti inafuatia wiki yenye msukosuko ambapo Washington imeashiria mabadiliko makubwa katika mbinu yake kuhusu vita nchini Ukraine. Mjumbe wa Ikulu ya Mashariki anayeshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati, Steven Witkoff, amethibitisha kwamba alikuwa safarini Saudi Arabia Jumapili jioni kwa mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya Marekani na Urusi kuelekea kumaliza mgogoro huo. Rais wa Marekani alifichua Jumapili kwamba Witkoff alikuwa amekutana na Putin tayari kwa mazungumzo marefu kama masaa 3 hivi. Witkoff, bilionea na rafiki wa Trump, alikuwa Moscow wiki hii ili kuhakikisha kuachiliwa kwa mwalimu wa Marekani aliyefungwa kwa mashtaka ya kukutwa na bangi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani na mshauri wa usalama wa taifa pia wanatarajiwa kukutana na wajumbe wa Urusi nchini Saudi Arabia chini ya wiki moja baada ya Trump kufanya mazungumzo ya simu na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Simu hiyo ya Jumatano ilimaliza kipindi cha miaka 3 cha kutokuwepo na mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Moscow na Washington. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Zelensky amekuwa akikataa mara kwa mara kukubali makubaliano ya amani yaliyojadiliwa bila Ukraine kushirikishwa, akiiambia televisheni ya Marekani ya NBC Jumapili kwamba hatutakubali kamwe maamuzi yoyote kati ya Marekani na Urusi kuhusu Ukraine. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe.